Akizungumza jijini Dar es Salaam, afisa mfawidhi wa SUMATRA kanda ya Mashariki Conrad Shio amesema mabasi hayo yamefungiwa kutokana na sababu mbalimbali za kukiuka masharti na kanuni, na kuongeza kuwa wamiliki pamoja na wafanyakazi wa mabasi hawaruhusiwi kuongeza nauli kutokana na kipato wanachokipata kutosheleza katika uendeshaji wa huduma za usafiri.
Kuna mabasi ambayo yamefungiwa rasmi kuanzia kesho tarehe 15 kutokana na kukiuka taratibu mbalimbali. Mabasi yaliyofungiwa ni basi moja la kampuni ya Super Sami ambalo linafanya safari zake kutoka Mwanza kuja jijini Dar es Salaam. Hili limefungiwa siku 30 kuanzia kesho tarehe 15 kwa kupandisha nauli. Mabasi mengine ni mabasi ya kampuni ya City Star. Haya ni mabasi ambayo yanafanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Tandahimba. Haya yamefungiwa kutokana na kutekeleza abiria. Mabasi haya yalikamatwa kwa kuwa yaliharibika barabarani, lakini yalichukua muda mrefu pasipo kufanya taratibu za kuwachukua abiria hao na kuwapeleka katika stendi zao zinazotakiwa.
Aidha, amewataka abiria kutoa ushirikiano kwa watumishi wa mamlaka hiyo ambayo kwa sasa iko katika jitihada za kumaliza tatizo la utozaji nauli kwa mazoea pamoja na kumaliza tatizo la upandishwaji wa nauli kiholela, hasa nyakati za sikukuu ambazo abiria wengi huwa wanasafiri. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.